Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Fact.
Ni Jumatano ya Mei 15 mwaka ni 2019. Karibu, hii ni MCL Digital na ni MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Tuanzie huko Dodoma bungeni ambapo naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji amesema biashara zilizofungwa katika kipindi cha kuanzia Julai 2018 hadi Aprili 2019 ni biashara 16,256, lakini zimefunguliwa biashara 147,818. Dr. Kijaji amesema hayo wakati akijibu hoja zilizotolewa na wabunge wakati wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Alilolisema Mheshimiwa Dr. Chegeni jana kwamba mimi naibu waziri wa fedha mwaka jana nililidanganya bunge kwa kutoa takwimu ambazo sio sahihi kwa biashara zinazofungwa na zinazofunguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuliambia bunge lako tukufu, sina sababu ya kudanganya kwa sababu niko field. Mimi nafahamu kinachotokea. Biashara zinazofungwa tunazijua, biashara zinazofunguliwa tunazijua. Na nimpe tu taarifa Mheshimiwa Chegeni kwamba kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2018 hadi mwezi wa 4 mwaka 2019 biashara zilizofungwa nchi nzima ni 16,252. Lakini biashara zilizofunguliwa ambazo ni mpya ni 147,818.
Kauli hiyo imekuja baada ya mbunge wa Busega CCM Dr. Raphael Chegeni wakati akichangia makadirio hayo kudai kuwa Kijaji alidanganya bunge kuhusu takwimu za biashara ambazo zinafungwa.
Na naomba ni mkoti Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha alisema kwamba biashara nyingi zinafungwa lakini nyingi zinafunguliwa. Sio kweli. Sio kweli. Biashara nyingi zinafungwa sasa hivi na watu wana scale down. Tunapaswa kama serikali, kama nchi tujitathmini upya. Why? Bila kufanya vile unapataje hiyo kodi? Unapataje hiyo kodi? Na naomba Watanzania tuseme, kwa sababu pengine nasema labda wanapiga makofi huko huku. Hoja ni kwamba lazima tutoke hapa tulipo tufike mahali pazuri.
Shahidi wa tatu katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chadema ameeleza kuwa alimshuhudia mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akihamasisha maandamano kuelekea kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Shahidi huyo E6976 Koplo Rahim Ramadhani ambaye ni askari wa kituo cha polisi Oysterbay ameeleza hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akitoa ushahidi katika kesi hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amewataka vijana kutotumia mitandao ya kijamii kusambaza umbea, badala yake waifanye kama nyenzo ya mafanikio yao kiuchumi. Amesema huenda mitandao hiyo ilifika wakati wengi wakiwa bado hawajajiandaa, lakini matumizi sahihi ya nyenzo hiyo yanaweza kuwafikisha mbali kiuchumi. Akizungumza katika mdahalo ulioandaliwa na Plan International juu ya namna ya usawa wa kijinsia unavyoweza kuchochea maendeleo, Jokate amesema vijana wanaweza kushikamana kwenye masuala ya msingi yanayoweza kuibadilisha jamii kifikra kupitia mitandao. Amesema binafsi ameona mafanikio makubwa ya matumizi sahihi ya mitandao hiyo, hasa kupitia kampeni yake ya Tokomeza Zero wilayani Kisarawe.
Sasa wenzetu, nadhani mitandao ya kijamii ilikuja wakati mzuri. Huku sijui bado it's like imekuja wakati ambao hatukujiandaa kuipokea. Kwa sababu mitandao ya kijamii ni nyenzo. Na mimi siku zote nasema a tool. Nyenzo ni kama kisu. Kisu ni nyenzo, si ndio? Lakini kisu inaweza kukukatia kuku wako ukamla ukatosheka. Lakini kisu hicho hicho kinaweza kumuua mtu na ukapata kesi jebra pale akaitwa ukashikiliwa, si ndio? Maisha yako yakawa yameharibika. Kwa hiyo naomba sana, let us use social media vizuri. Na mimi nimefurahi kupitia kampeni ya Tokomeza Zero Kisarawe. Kiukweli nimeona upande mwingine wa vijana.
Na katika michezo na burudani, beki wa kulia wa Simba Zana Coulibaly ni miongoni mwa mastaa ambao watatupiwa virago na timu hiyo mwishoni mwa msimu kutokana na kiwango chake kutoridhisha kwenye idadi kubwa ya mechi alizozitumikia timu hiyo tangu aliposajiliwa kwenye usajili wa dirisha dogo. Coulibaly ambaye kabla ya kutua Simba alichezea ASEC Mimosas ya Ivory Coast kabla ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza, alisajiliwa kipindi hicho akitegemewa kuziba pengo la beki wa kulia wa Simba na Taifa Stars Shomari Kapombe. Na taarifa hiyo ya kimichezo kutoka Simba inahitimisha MCL Matukio kwa leo. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.
Subscribe MCL Digital.